Iyo mana,
Iyo mana yetusenga irakomeye.
iyo mana,
Iyo mana yetusenga irakomeye.
iyo mana,
Iyo mana itegeza amasengo.
yeah, yeah.
Iyo mana yatusenga irakomeye.
Iyo mana yotusenga irakomeye. Iyo mana yotusenga irakomeye. Iyo mana yotusenga, iyo mana,
Iyo mana yetusenga irakomeye.
iyo mana, hey, iyo mana itegeza,
Iyo mana yetusenga irakomeye. Iyo mana itegeza amasengo.
iyo mana, hey, iyo mana,
Iyo mana yetusenga irakomeye. Iyo mana yetusenga irakomeye.
iyo mana,
Iyo mana yetusenga irakomeye.
hey, hey,
Iyo mana itegeza amasengo.
iyo mana, iyo mana irakomeye, hey, iyo mana nyamana, imana y'ubufasha bwose, iyo mana yacu,
Iyo mana yetusenga irakomeye. Iyo mana yetusenga irakomeye. Iyo mana yetusenga irakomeye. Iyo mana itegeza amasengo.
iyo mana,
Ai.
Iyo mana yetusenga irakomeye.
iyo mana tusenga irakomeye, iyo mana tusenga irakomeye, iyo mana itegeza amasengo, iyo mana tusenga irakomeye, iyo mana,
Iyo mana yetusenga irakomeye.
yeah, iyo mana, hey, yeah,
Iyo mana yetusenga irakomeye. Iyo mana itegeza amasengo.
iyo mana,
Iyo mana yetusenga irakomeye.
hey. Haleluya, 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 haleluya. Tukisibe kiranga, tukibade kiranga, tukisibe kiranga, tukibade kiranga. Sakira maguru siba, sakira maso siba, sakira maboko siba, sakira umutwe siba, oh, siba, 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 siba. Talaga, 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 talaga. Eh, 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 eh. Tukisibe kiranga, tukibade kiranga, tukisibe kiranga, tukibade kiranga. Siba, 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 siba. Halumunezero iwa Yesu we halumunezero. Halumunezero iwa Yesu we halumunezero. Ha ha ha. Halumunezero. Ha ha ha. Halumunezero. Halumunezero iwa Yesu we halumunezero. Halumunezero iwa Yesu we halumunezero. Ha ha ha. Halumunezero. Ha ha ha. Halumunezero.
Ah. La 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 la. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Sekunde 30 praise team, karibuni kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Kwa hiyo tunaenda kulisikia neno la Bwana ambalo ni uzima wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa utulivu kabisa nitaenda kusoma neno la Mungu ambalo limetuleta katika umisheni huu, neno la Mungu ambalo Mungu alituongoza kwa ajili ya watu wa Nguruka, aliliweka kwa ajili ya watu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka Yoeli 2 mstari wa 13, 12 na 13. Yoeli 2 mstari wa 12 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Ralueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, Si mwepesi wa hasira, si ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jibu basi kwa furaha, haleluya.
Amen.
Nitasoma na neno la Mungu ambalo litatuongoza kwenye tafakari ya jioni hii ya leo. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13 na 14. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13 na wa 14. Wakolosai 1 mlango wa kwanza mstari wa 13 na 14. Neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ngoja nilirudie. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Haleluya, haleluya. Nione watu ambao wanasema kwamba hakika leo maisha yangu yanakuwa salama, hakika leo Bwana amenitembelea mahali hapa. Basi unaweza ukamshangilia Bwana namna hii, piga makofi namna hii. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu uliyeko mahali hapa, natamani nimuone mtu mmoja akimshangilia Yesu Kristo. Natamani nimuone mtu mmoja ambaye atapaza sauti yake akishangilia, kwa sababu Yesu Kristo leo anakwenda kubadilisha maisha yake, kwa sababu Yesu Kristo leo anakwenda kufanya jambo kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtu wangu ruka, moyo wangu unakufurahia sana. Wewe ambaye umeacha shughuli zako huko kote, umekuja mahali hapa, umekuja kwa sababu una tumaini la kuweza kusikia kitu ambacho Mungu amekipanga kwa ajili ya maisha yako siku hii ya leo. Ninakufurahia hata wewe uliko mahali huko, ninakufurahia hata wewe uliokaa kule mbali, ninakufurahia wewe wa kule, kwa sababu ninaamini sauti hii inakufikia, kwa sababu ninaamini sauti hii inakwenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Labda umekuja kutokea siku ya kwanza, siku ya pili hujapata kitu, siku ya tatu hujapata kitu, siku ya nne hujaridhika. Lakini natamani nikupe uhakika ya kwamba katikati ya siku ya leo hii ni siku ya tano ambayo Bwana ameipanga kwa ajili ya maisha yako, ambaye Bwana amedhamiria kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Oh, anatamani utege sikio tu, tega sikio lako na usikilize kwa makini, kwa sababu neno lake ni upanga wenye makali kuwili, lakini sio kuwili tu, lije pesi kutambua mawazo ya mtu, lakini si lije pesi tu kutambua, linagawanya mpaka nafsi. Nimsikie mtu akimshangilia Yesu. Nisikie mtu akishangilia Yesu. Mtu ulioko mahali hapa, napenda nikutie moyo na nikufariji ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Namna ambavyo Mungu anakutazama na namna ambavyo familia yako, wazazi wako, ndugu zako, ama yeyote anakutazama ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa na namna ambavyo Mungu anakutazama, kwa sababu Mungu anasema kwamba hivi anayajua mawazo ambayo anatuwazia sisi ni mawazo yaliyo mema, tena sio mema tu, ni mawazo ya kutupa tumaini katika siku hizi za mwisho, katika hizi nyakati ambazo tunaishi. Sasa kama Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema, ni nani ambaye atakuwa juu yako? Sasa kama Mungu anayawaza yaliyo mema kwako, ni kitu gani ambacho kitakuwa juu yako? Yamkini umeamka toka asubuhi, wewe binafsi mwenyewe umejiwazia mambo mabaya. Yamkini ulivyoamka hata asubuhi mpaka majira haya kuna mambo hayajakwenda vizuri, lakini ninachokutia moyo ni kwamba usikate tamaa, kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema, kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja bado anakuwa hajaelewa, bado anashangaa. Ninavyozidi kuendelea utanielewa sana.
Ndio.
Ninavyozidi kuendelea kuna kitu ambacho unakwenda kupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea mbele zaidi, ninatamani nimtambulishe yeye ambaye ameweza kutuweka mahali hapa, yeye ambaye ameweza kutukusanya mahali hapa, yeye ambaye ameweza kukutoa huko uliko mpaka hadi akakuleta mahali hapa, yeye ambaye hata kwa sasa wewe unaishi, unakwenda na uzima uko ndani mwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si mwingine zaidi ya Yesu Kristo, si mwingine zaidi ya Yesu Kristo, si mwingine zaidi ya Yesu Kristo, sio mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Mtu uliyeko mahali hapa, ninaweza nikamtambulisha Yesu Kristo kwa mapana zaidi. Ninaweza nikamtambulisha Yesu Kristo kwa namna mbalimbali ambayo hata nikikutambulishia hata mpaka kesho, hata mpaka hadi dunia inaisha, huenda nisimalize namna ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa mzuri. Naweza nisimalize kabisa. Sio tunaweza, siwezi kumaliza kabisa. Siwezi kumaliza. Lakini natamani leo nikufunulie japo kwa sehemu uweze kumwelewa Yesu Kristo. Japo kwa sehemu fikra zako zibadilike, umtazame kwa namna nyingine Yesu Kristo. Japo kwa namna nyingine uweze kubadilisha mtazamo wako namna ambavyo ulikuwa unamtazama Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba Yesu Kristo kwa ukianza tu, yani kwa ule utambulisho namna tu ya mwanzo, jina lake, jina lake ni jina lipitalo majina yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani kwa jina lake hakuna kitu chochote ambacho kingeweza, hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kuinuka, wala hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kukombolewa.
Ndio.
Natamani mtu ulioko mahali hapo utafakari jambo moja, ya kwamba kama kwa jina la Yesu Kristo hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaumbwa, hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kutokea. Je, unahisi hilo jina ni kubwa namna gani? Je, unafikiri hilo jina ni kubwa namna gani? Lakini Yesu Kristo anaenda mbali zaidi. Anasema ya kwamba hivi, kila atakayelitia jina la Bwana naye ataokolewa. Hakuna mtu ambaye atalitia jina la Kristo na akashindwa kuokolewa. Hakuna mtu ambaye atalitia jina la Yesu Kristo na akashindwa kutoka katika mateso.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yamkini kuna namna huwa ukipata changamoto, yamkini kuna namna huwa ukipata shida, kuna mtu ambaye anakuwa wa kwanza unamkimbizia shida yako, anakuwa wa kwanza unamkimbizia changamoto yako. Lakini natamani nikutangazie siku ya leo ya kwamba liko jina, liko jina ambalo kwa yeye ukiliita unaokolewa, ambalo kwa yeye kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, ambalo kwa yeye hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu anasema, sasa lengo la kuniambia yote hayo ni nini? Ninakuambia hivi kwa sababu ninatamani uanze kubadilisha fikra. Kuna watu ambao wamekaririshwa fikra mbaya kuhusiana na Yesu Kristo.
Ndio.
Kuna watu ambao wamemezeshwa mafundisho mabaya. Kuna watu ambao wamesoma vitabu vibaya ambavyo vimeweza kuchafua fikra zao, hata mpaka sasa hawamwelewi Kristo vizuri, na ndio kwa sababu unaona umebaki mahali hapo ambapo uliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo Yesu amekukusudia kukutoa. Hebu mchapie Yesu makofi kama unaelewa. Chapa makofi kwa Yesu kama unaelewa. Nione mtu akimchapia Yesu makofi kama anaelewa. Bado sijamaliza, mtu wa Mungu. Bado sijamaliza. Nataka nikwambie kwamba hivi, neno la Mungu linasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, lakini huyo neno alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Lakini anasema pia ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kufanyika pasipo na huyo neno, kwa maana ya Yesu Kristo. Hakuna namna yoyote ile ambayo wewe ungeweza kufanyika pasipo na Yesu Kristo. Hakuna namna yoyote ile, hata hayo majani hapo uliyoyakalia yangeweza kufanyika pasipo na Yesu Kristo. Hakuna namna yoyote ile ambayo wewe hayo mavazi uliyovaa yangeweza kufanyika pasipo na Yesu Kristo. Hakuna namna yoyote ile ambayo mtu angesema nimeweza kujiumba pasipo na Yesu Kristo. Mtu uliyoko mahali hapa, shikilia hichi kitu ambacho ninakwambia, ya kwamba kitu chochote ambacho unakiona kimeumbwa na Kristo. Kimeumbwa na Kristo.
Natamani uanze kuona namna gani Kristo ni mkubwa, namna gani Kristo ni mkuu, namna gani yeye anaweza yote. Kama ameweza kukuumba wewe, je, atashindwa kutatua changamoto zako? Kama ameweza kukuumba wewe, je, atashindwa kukupa maisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu ambao wameweka kwenye akili zao ya kwamba Yesu sio Mungu.
Amen.
Natamani nitengue hiyo kauli kwenye fahamu zako na kwenye fikra zako.
Ndio.
Na ninatangaza mbele yako ya kwamba Yesu Kristo anaitwa Mungu wa miungu. Ana majina mengi.
Amen.
Yeye anaitwa Mungu wa miungu.
Ndio. Ndio.
Yeye ni Mungu wa miungu.
Ndio.
Hatujakataa na siwezi kukataa. Ipo miungu ambao wanadamu wanaitumainia hapa duniani. Kuna mtu anatumainia ng'ombe, kuna mtu anatumainia mti, kuna mtu anatumainia jiwe, kuna mtu anatumainia ardhi, kuna mtu anatumainia maji.
Ndio.
Lakini katika yote hayo hayawezi kukuridhisha zaidi ya Mungu wa miungu ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Sijamwona mtu mmoja ambaye atasema Yesu ni Mungu.
Amen.
Nimuone mtu ambaye anasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Nimuone mtu ambaye anasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Biblia inaelezea kwamba kulikuwa kuna miungu.
Ndio.
Kulikuwa kuna miungu.
Ndio.
Kuna miungu ambaye aliitwa Dagoni, lakini hakuweza kusimama. Pale ambapo Yesu aliweza kusimama, pale ambapo Bwana wa majeshi alisimama, Dagoni aliwezaje kusimama? Dagoni aliwezaje kusimama? Dagoni aliwezaje kusimama? Asingeweza kusimama.
Ndio.
Kuna miungu ilikuwa inaitwa Baali, miungu bahari, lakini nataka nikwambie pale ambapo Kristo alisimama, pale ambapo Bwana wa majeshi alisimama, hata Baali haikuwa na nguvu, hata Baali haikuwa na nguvu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natamani utafakari namna gani huyu Yesu ana nguvu, namna gani huyu Yesu anaweza, namna gani huyu Yesu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ninatamani siku ya leo hata utoke mahali hapa uwe umeweza kumwelewa Kristo japo kwa kiasi, japo kwa kiasi.
Ndio. Ndio.
Nikuonyeshe namna ambavyo Kristo anaokoa, namna ambavyo pasipo Kristo hakuna maisha, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba kwake Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na tunapata uzima. Tunaishi, tunakwenda na tunapata uzima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe bila Kristo we huna maisha.
Amen. Kabisa.
Huna maisha.
Ndio.
Huna maisha bila Kristo. Hakuna namna unaweza ukasurvive. Hakuna namna unaweza ukaishi kwenye hii dunia ambayo imejaa shida bila Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndio maisha. Hebu mwambie jirani yako, Kristo ni maisha.
Kristo ni maisha.
Mwambie wacha mchezo wewe.
Wacha mchezo wewe.
Mwambie Kristo ni maisha.
Kristo ni maisha.
Mwambie una Yesu wewe.
Una Yesu wewe.
Kuna mtu hapa bado hajaelewa, hana Yesu na bado ana sita sita ndani mwake, lakini kutie moyo, usiogope kwa sababu leo utampata. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Bado ninatamani uweze kumwelewa Kristo. Unajua Kristo ni nani? Kristo ni nuru.
Ndio.
Kristo ni nuru. Tena sio nuru, ni nuru ya ulimwengu. Ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Kwa nini anasema ni nuru? Ukisoma kitabu cha Yohana anasema kwamba nayo nuru ilikuwa inang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio. Ndio.
Nuru iling'aa gizani, wala giza halikuwahi kuliweza.
Ndio.
Sijui unanielewa mtu ulioko mahali hapa? Sijui unapata kitu.
Amen. Ndio.
Ninapokuambia Yesu Kristo ni nuru, ninamaanisha kwamba ni nuru kweli kweli. Hawezi akashindwa na giza, hawezi akashindwa na nguvu za giza, hawezi akashindwa na namna yoyote ile.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna namna labda unaweza ukahisi umekaa kwenye giza, huoni maisha yako yakienda, huoni vitu vyako vikisonga, huoni ukipata faida katika kitu ambacho unakifanya, huoni kama umri wako unaweza ukakupatia faida.
Amen. Ndio.
Yamkini umeishi miaka mirefu sana.
Kuna mambo ambayo ulikuwa unategemea upate, lakini hujaweza kuyapata.
Ndio.
Lakini natamani kuambia siku ya leo, Yesu amezamiria kukutoa katika hilo giza.
Ndio.
Yesu amezamiria kukuhamisha kwa sababu yeye anaitwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtu wa Mungu, ninataka nimalizie kwa namna hii.
Mm.
Nikisema hapa nimwelezee Yesu, tutakaa sana. Na ni jambo jema sana kumwelezea Yesu, lakini natamani tukamalizie kwa namna hii ambayo ni ajabu sana.
Mm. Mm.
Ninakuambia hivi kwamba Yesu ni pendo.
Mm.
Mwambie jirani yako Yesu ni pendo.
Ndio. Yesu ni pendo.
Mwambie tena Yesu ni pendo.
Yesu ni pendo.
Kwa namna ambavyo unajiona hivyo, hivyo hivyo namna ulivyo, namna ambavyo mama yako anaweza asikupende, namna ambavyo baba yako akakulaumu katika maisha mpaka umri hujafanikiwa, namna ambavyo bibi yako, babu yako anaweza asikupende, lakini nataka nikutangazie kitu kimoja, ya kwamba Kristo ni pendo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimuone mtu mmoja akimchapia Yesu makofi.
Amen.
Nimuone mtu mmoja akisema Yesu ni pendo.
Yesu ni pendo.
Nataka nikwambie, katikati ya dhambi, katikati ya dhiki, katikati ya shida, haikuwahi kutokea hata siku moja Yesu akamwacha mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haikuwahi kutokea hata siku moja Kristo akamwacha mtu.
Ndio.
Katikati ya dhambi ulionayo, katikati ya shida ulionayo, yeye anakupenda hivyo hivyo.
Ndio.
Yeye anakupenda hivyo hivyo.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba hivi, katikati ya dhambi ambayo tulikuwa nazo, yeye akakubali kutufia.
Amen.
Katikati ya shida, katikati ya dhiki, namna tulivyokuwa wachafu, lakini akakubali kutufia.
Ndio.
Sijui unatafakari kwenye ufahamu wako.
Mm.
Hebu waza, ni nani ambaye anakupenda kiasi cha kwamba anaweza akasema nitabeba mzigo wa huyu mama?
Mm. Mm.
Ni nani ambaye atakupenda kiasi cha kwamba atasema nitabeba mzigo wa mama yangu? Nataka nikutangazia ya kwamba mama yako anaweza akabeba mzigo wako, lakini sio namna kama ambavyo Kristo ataubeba. Bibi yako, babu yako, shangazi yako anaweza akakupenda, lakini sio kwa namna ambavyo Kristo anakupenda.
Mm. Ndio.
Nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Nisikie mtu mmoja akimshangilia Kristo.
Amen.
Nisikie mtu mmoja akisema ninaishi kwa sababu ya pendo la Kristo.
Amina. Ninaishi kwa sababu ya pendo la Kristo.
Kama isingekuwa upendo wa Kristo, mtu wa Mungu, hata wewe usingekuwa mahali hapa.
Mm.
Hata wewe usingefikia huo umri ulionao.
Ndio.
Kristo ana upendo kiasi cha kwamba anakuvumilia kwenye madhaifu yako.
Mm.
Anakuvumilia, anakuvumilia.
Mm.
Hivi ni nani ambaye angeweza kukuvumilia wewe?
Mm.
Yaani unywe pombe alafu uje nyumbani, alafu mpaka muda huu umekunywa pombe kwa miaka mingi sana, lakini mpaka leo bado unaishi.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Unaishi kwa sababu ya Kristo.
Mm.
Kuna vitu ambavyo wanadamu wanakuwa wanavifanya.
Mm.
Kuna namna ambavyo watu wanaenenda katika dhambi na katika madhaifu, lakini Kristo anatufunikia.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu upendo wake haujivuni, upendo wake haubagui, upendo wake hautakabali, upendo wake ni mkubwa kuliko hata dhambi ulionayo.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mtu uliyeko mahali hapa, anza kubadilisha mtazamo wako.
Ndio. Mm.
Namna ambavyo ulikuwa unamtazamia Kristo, namna ambavyo ulikuwa unamuona, anza kubadilisha kuanzia sasa.
Mm. Ndio.
Anza kumtazama kama mfalme, anza kumtazama kama Mungu, anza kumtazama kama baba, anza kumtazama kama rafiki, anza kumtazama kama pendo, na utaona matokeo ambayo ya hichi ninachokuambia.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesoma neno hapa.
Ndio. Mm.
Neno lake linasema kwamba akatuhamisha.
Mm.
Anasema kwamba akatukomboa, akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mm. Mm.
Natamani utafakari hilo neno kwa ufupi, ya kwamba akatuokoa, akatukomboa, alafu akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amina. Mm. Mm. Ndio.
Si mwingine huyo ambaye wewe alikuhamisha.
Mm.
Alikuhamisha kutoka katika nguvu za giza, kutoka katika nguvu za giza, kutoka katika namna ambayo giza limekushughulikia, ambayo giza limekukamata, na akakuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu uliyeko mahali hapa.
Na muda mchache wa kuweza kukuambia haya ili kwamba uweze kuelewa na uweze kuvuka na uweze kutoka mahali ambapo ulipo.
Ndio.
Nitaongelea vitu vingi, nitaongelea vitu vichache hapa, lakini ninaamini ya kwamba Mungu atakusaidia na utaelewa.
Ndio.
Ninaposema kwamba akakukomboa, akakuhamisha kutoka katika nguvu za giza, ni namaanisha kwamba hivi watu ambao Yesu aliwatoa katika nguvu za giza, katika ufalme wa giza. Kuna mtu hapa bado hajaelewa, anafikiri kwamba giza ni hii namna ambayo ulimwengu unakwenda, ama namna ambavyo ulimwengu umekuwa ukiishi, namna ya uumbaji wa ulimwengu. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hata sasa hivi jua linakaribia kuisha. Giza linataka kwenda kuingia. Giza linataka kwenda kuingia.
Ndio.
Jua linakwisha. Na kama jua linakwisha, giza linaingia.
Ndio.
Nataka nikutafakarishe kidogo sehemu ndogo kuhusiana na giza. Mtu anapokuwa katika giza, mtu anapokuwa katika giza, we mwenyewe unakuwa ni shahidi. Hakuna namna mtu yupo kwenye giza, hakuna namna mtu yupo kwenye giza na akapata vitu ambavyo anavitaka. Hakuna namna mtu yupo kwenye giza na akaona kile kitu ambacho anakitafuta.
Ndio.
Unaweza ukachukua tafakari. Nimekuambia jua linakwenda kuzama. Hata ukienda nyumbani kwako leo ukafanya hichi kitu, katikati ya usiku wenye giza, usiwashe taa wala usiwashe kitu chochote. Alafu fika kwenye nyumba yako, funga na macho, ama unaweza usifunge na macho, lakini kuna giza, kuna giza, kuna giza. Alafu anza sema, naanza sasa kutafuta, labda sema labda naanza kutafuta chombo changu, uone kama utapata. Takaa sana. Kwa hiyo nakwambia katikati ya giza, katikati ya giza, giza, giza.
Ndio.
Chukua hiyo tafakari kidogo. Giza, katikati ya giza huwezi ukapata kitu chochote. Katikati ya giza huwezi ukaona kitu chochote.
Ndio.
Kawaida ya giza ni kukupofusha. Kawaida ya giza ni kukuweka mashakani.
Ndio.
Kawaida ya giza ni kukufanya usikipate unachokitafuta. Mtu yeyote ambaye yuko kwenye giza ana maisha ya mashaka. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye giza ana maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ninapokuambia kwamba nguvu akatoka katika nguvu za giza, nguvu za giza, kwa maana nyingine ninamaanisha kwamba ufalme wa giza, ama ninamaanisha kwamba nguvu za shetani, ufalme wa shetani, nguvu za giza, ufalme wa shetani. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba Yesu Kristo akatukomboa, akatutoa katika nguvu za giza, weka kwenye akili yako kwamba Yesu Kristo alitukomboa, akatukomboa kutoka katika ufalme wa shetani, kutoka katika ufalme wa nguvu za shetani, na akatuhamisha, akatuweka katika ufalme ambao ni ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nimsikie mtu mmoja akifanya hivi kama anaelewa kitu ninasema. Nikuone mtu mmoja ukipunga mkono kama unaelewa kitu ninasema. Nikuone wewe ambaye unasema ya kwamba mimi sintakaa gizani.
Amen.
Nikusikie tena ukisema mimi sintakaa gizani.
Mimi sitakaa gizani.
Mimi sintakaa gizani.
Mimi sitakaa gizani.
Sikia nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Ufalme wa giza ama ufalme wa shetani siku zote hauna nia njema na maisha yako.
Ndio.
Hauna nia njema na maisha yako. Unaweza ukatumikia ufalme wa giza ama unaweza ukamtumikia shetani vizuri tu na usiweze na upati faida. Sio usiweze, upati kabisa faida. Upati kitu chochote, lakini mwisho wa siku utapata hasara.
Ndio.
Nataka nikukumbushe kitu kingine kuhusiana na ufalme wa giza. Ufalme wa giza una tabia ya kunyemelea, una tabia ya kumdanganya mtu, una tabia ya kumvuta mtu. Unakuvuta, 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 unakuvuta mpaka pale ambapo unakuja kuibukia kwamba niko kwenye giza na siwezi kutoka tena.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupe mfano rahisi kabisa. Unaweza ukachukua mfano kwa mtu mmoja ambaye anavuta sigara. Huyo mtu wakati ameanza kuvuta sigara, huenda ameanza na kipisi tu, ama huenda ameanza kwa zile za kupokezana tu. Unajua kuna namna ambavyo watu wakikaaga kijiweni, unajua kuna namna ambavyo vile vijiwe vya ulevi, namna ambavyo unakuta kuna mgeni kavamia kijiwe, anakaa pale, akikaa pale anaambiwa onja hii hapa kidogo, anaonja kidogo, Anaonja kidogo. Akionja hivyo, kesho akija anaonja tena. Kesho kutwa tena akija anaonja.
Oho.
Kesho kutwa aonji, anaanza kuwa mla sigara, anakula sigara, anakula sigara, anafikisha, anakuwa na uwezo hata kuweza kufikisha kuanzia pakti moja, pakti mbili kwa siku.
Mm. Du.
Lakini angalia chanzo hapo ni nini? Amenyemelewa. Kanyemelewa.
Mm.
Kwa maana ya kwamba anavutwa taratibu, anavutwa taratibu.
Mm.
Lakini katikati ya kuvutwa huko, huenda asielewe kwa huo muda, huenda asijue kwa huo muda, lakini itafika pale ambapo anaambiwa wewe sasa maini yameoza, wewe sasa figo hazifanyi kazi, ndio anaanza kupata akili. Oh, oh. Ndivyo ambavyo ufalme wa shetani unafanya kazi. Ndivyo ambavyo ufalme wa shetani unafanya kazi.
Mm.
Unakufaidisha kwa muda mchache sana.
Mm.
Unakupa tumaini kwa muda mchache sana.
Mm.
Unaweza ukasema mimi sina uzao, sasa ninatafutaje uzao? Muda umekwenda sana. Ninaweza nikafanya hila labda kwenda kwa waganga, ninaweza nikafanya hila za kiovu, hila za shetani.
Eh. Mm.
Ni kweli kabisa utapewa mtoto, na kwa namna nyingine nataka nikwambie nyuma yake kunakuwa kuna hila ya shetani, kuna nia ya shetani.
Eh. Mm.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu mfalme wa giza shetani hajawahi kutoa kitu chake bure. Mfalme wa giza shetani hajawahi kumpa mtu kitu chake, hajawahi kumpa mtu kitu chake bure. Katikati ya huo uzao utakaopewa, katikati ya hayo mauzo kwenye biashara utakaopewa, mwisho wa siku kadiri siku zinavyozidi kwenda, unaambiwa ise, tunataka kafara kidogo, tunataka kafara kidogo, alo sasa tunataka kafara kidogo. Na ufalme wa giza una tabia kubadilikia mtu, kwa maana shetani ana tabia kumbadilikia mtu.
Mm.
Naweza leo ukasema labda napatana na shetani, napatana naye kwa jambo fulani, utanipa huyu mtoto, lakini mimi nitakutolea tu kafara ya kuku, lakini utashangaa pap kabadilika.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Mimi namtaka mama yako.
Oho.
Wewe umewahi kuwaza wewe uchungu wa kumpoteza mama? Umewahi kuwaza uchungu wa kumpoteza baba? Umewahi kuwaza uchungu wa kupoteza kitu chochote cha thamani kwenye maisha yako?
I see. I see.
Bado hujawaza. Lakini unapokuwa katikati ya giza, katikati ya ufalme wa shetani, katikati ya giza totoro la shetani, hivyo ndivyo ambavyo shetani anawaumiza watu wa Mungu.
No. Mm. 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 Eh.
Hivyo ndivyo ambavyo shetani anawanyemelea na kuwamaliza kichini chini watu wa Mungu.
Ndio. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu.
Mm.
Hakuna namna, hakuna namna yoyote ile, hakuna namna yoyote ile unaweza ukafaidika kitu katika ufalme wa shetani.
Eh. Eh. Oh. Kabisa.
Hakuna namna yoyote ile unaweza ukapata kitu kutoka kwa shetani.
Mm. Ndio. Ndio.
Hakuna, hakuna.
Eh.
Kama anakudanganya, ni anakudanganya kwa kitambo tu, kwa sababu Biblia inamtaja kama yeye ni baba wa uongo.
Hakuna. Mm. Eh.
Ana tabia ya kuwadanganya watu, anawadanganya watu, anawavuta, anawavuta, alafu mwisho wa siku anakusukuma, anakuangushia huko kwenye dhiki, kwenye tabu, bila hata kukuonea huruma, bila hata kukufikiria, akuangalii mara mbili.
Eh. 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 Eh.
Ukisikia kwamba Waswahili wanasema kwamba ukitaka kumuua, ukitaka kumuua nyani ama ukitaka kumpiga nyani, basi usimwangalie usoni. Hiyo ndio kanuni ambayo shetani anaitumia. Akitaka kukumaliza, hana muda wa kukutazama wewe, hana muda wa kukuangalia, hana muda wa kukutazama. Lakini nataka nikutangazie kitu kimoja. Baada ya kukuambia kwa habari ya ufalme wa giza, baada ya kukuambia kwa habari ya mambo ya shetani, shetani ameweka watu kwenye vifungo, shetani amewatia watu kwenye magereza za giza, shetani amewaweka watu vifungoni, shetani amewafunga watu.
Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye ana huruma kuzidi zote. Mwambie jirani yako ashukuriwe Mungu wa mbinguni.
Ashukuriwe Mungu wa mbinguni.
Sijakusikia mtu wa kule. Mtu wa kule, hebu kama unaelewa punga mkono namna hii. Tupungiane hata ulioko barabarani. Hebu sema ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kwa nini ninakwambia ashukuriwe Mungu wa mbinguni? Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu ya pendo lake kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya pendo lake kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa sababu yeye pekee ndiye aliyeweza kukutoa Ama yeye pekee ndiye anayeweza kukutoa katika hizo magereza za giza, katika hizo vifungo za shetani, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba yeye Yesu mwenyewe alikufa kama maskini ili kwamba sisi tuwe matajiri. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinakufunga? Ni giza gani ambalo linakufunga katika hiyo magereza ya umaskini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa.
Amen.
Kuna mtu mmoja bado anakuwa na maswali kwamba sasa msalaba, Yesu amekufa, Yesu amejiweka msalabani. Nataka nikwambie kitu hicho, kitu kimoja, ya kwamba msalaba hauna tu, sio tu kwamba umekuokoa, lakini msalaba umeweza kukuweka huru kwa kukutoa katika ondoleo la dhambi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, kwa kukutoa katika ondoleo la dhambi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hivi hatujanunuliwa kwa sababu ya vitu ambavyo vinaharibika, lakini tumenunuliwa kwa damu yenye thamani, kwa damu ambayo inaleta ukombozi, kwa damu ambayo unaweza hata sasa wewe mama ukaanguka katika dhambi, lakini pale ambapo unaita damu ya Yesu, unasema Yesu, ninaomba unitakase, Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe kabisa kwa damu yako, nawe unatakasika. Hiyo ni kwa sababu ya msalaba. Hiyo ni kwa sababu ya msalaba. Nimsikie mtu mmoja akisema amen. Nimsikie mtu mmoja akisema amen.
Amen.
Nimsikie mtu mmoja akisema amen.
Amen. Amen.
Nimekutahadharisha kwa sababu haya maneno ambayo ninayatoa sio maneno tu, lakini ni uzima na roho, ni uzima na roho, ni uzima na roho. Yamedhamiria kukuweka huru, yamedhamiria kukutoa sehemu moja, kwa sababu ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka nikuonyeshe kitu kimoja, mtu ambaye uko mahali hapa. Nataka nikutafakarishe kitu ili kwamba uweze kuelewa jambo ambalo ninalisema. Nataka uone namna ambavyo ufalme wa giza ama ufalme wa shetani umebeba maonezi, lakini pia natamani uone namna ambavyo ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa Kristo umebeba upendo na umebeba namna ya kuweza kukuokoa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kama awali nilivyokuambia, unaweza ukamtumikia shetani, unaweza ukatumikia uchawi kwa muda mrefu, unaweza ukatumikia ulevi kwa muda mrefu sana, unaweza ukatumikia umbea, nalo hilo ni giza.
Ndio.
Unaweza ukatumikia masengenyo, nalo hilo ni giza. Unaweza ukatumikia hila, unaweza ukatumikia chuki kwa sababu ya kukosa upendo wa Kristo ndani mwako, nalo hilo ni giza. Lakini katikati ya yote hayo ambayo unayatumikia, hauwezi kupata faida, na haitatokea hata siku moja ukapata faida, kwa sababu ufalme wa giza hauna faida kwa mtu yoyote. Lakini natamani nikuhabarishe kwamba ufalme wa nuru, ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme ambao unaweza ukakupatia faida, ni ufalme ambao unakupatia faida. Unamtumikia Mungu unapata faida, unamtumikia Mungu unapata faida. Unakaa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, unakuwa una uhakika wa ulinzi. Unakaa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, unakuwa una uhakika wa maisha. Maisha, kwa nini uwe na wasiwasi? Kwa nini utumikie ufalme wa giza ambao unakupa mashaka, ambao unakupa wasiwasi? Kwa nini ukubali kukaa katika ufalme wa giza ambao unakupa shida na kukutaabisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa mtu ulioko mahali hapa.
Amen.
Ninasisitiza tena, ninapokuambia giza ni mambo yote ambayo unayajua ambayo hayampendezi Mungu, mambo ambayo yamekaa kiibilisi ibilisi, mambo ambayo yamekaa kishetani shetani, mambo ambayo yamekaa katikati ya giza, kwa sababu shetani huwa anafanya jambo lake na hataki aonekane.
Ndio.
Huwa anafanya kazi kwenye giza, anafanya kazi kwenye giza, kwa maana ya kwamba hataki aonekane kile kitu ambacho anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna mtu hapa anasema kwamba mimi hapa si nina tumaini langu. Nina tumaini langu ambalo nimeliweka kwenye maisha.
nina kitu changu ambacho nimekiweka kwenye maisha. Kuna mwingine atasema kwamba nina irithi ambayo babu yangu alinipa. Kuna mwingine atasema kwamba nina kinga ambayo nilivalishwa toka udongoni. Kuna mwingine atasema kwamba kuna chale ambazo nilichanjwa. Kuna mwingine atasema kwamba kuna namna, kuna maji ambayo nikinywa, kuna kitu ambacho nikifanya, basi hiyo inakuwa ni kinga yangu. Nataka nikuthibitishie na nataka nikwambie kwamba hakuna kinga kama hiyo. Kinga ni Yesu Kristo peke yake. Kinga ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Yuko wapi mtu mmoja ambaye anaamini Yesu Kristo ni kinga?
Amen.
Yuko wapi mtu mmoja ambaye anasema kuanzia leo Yesu Kristo ni kinga yangu?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ngoja nikupe mfano huu hapa ili uweze kuelewa.
Mm.
Kuna mtu atasema kwamba ninapanda labda kwenye gari, nina uhakika wa maisha
Mm. Eh. Mm. Mm.
kwa sababu nina kinga, labda nina kairizi.
Mm.
Lakini pengine unaweza ukawa umepanda na mtu ambaye anautegemea ufalme wa Mungu ama yupo katika ufalme wa Yesu Kristo na wewe upo katika ufalme wa giza.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Nataka nikuhakikishia kwamba lolote likitokea, wewe uliopo kwenye ufalme wa giza una uhakika kabisa, una uhakika kabisa wa kukosa maisha, una uhakika kabisa wa kukosa tumaini, una uhakika kabisa wa kukosa kitu chochote kwa sababu upo kwenye ufalme wa giza.
Mm. Eh. Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Vivyo vivyo yoyote yule ambaye yupo katika ufalme wa giza ana uhakika wa kukosa vitu, ana uhakika wa kukosa chochote, ana uhakika wa hata wa kukosa mavazi, ana uhakika wa kukosa mauzo katika biashara yake, ana uhakika wa kukosa watoto, ana uhakika ya kuishi maisha ya kionevu kwa sababu tu yuko katika ufalme wa giza.
Mm.
Kuna mtu hapa atasema labda mimi siko katika ufalme wa giza, mimi pia siko katika ufalme wa Mungu. Yaani kwa maana yeye anasema kwamba amini, mimi giza sipo, mimi sio mchawi, mimi sio kitu chochote. Lakini kuna mwingine pia ambaye atasema kwamba mimi niko katika giza, na kuna mwingine ambaye atasema mimi nipo katika ufalme wa Yesu Kristo. Lakini kuna yule ambaye ni vuguvugu, yeye anasema kwa sababu sina ufalme wa giza basi sina shida, kwa sababu sina ufalme wa Yesu Kristo basi sina shida. Lakini natamani kuthibitishia kitu kimoja. Neno la Mungu linasema kwamba hivi, oh, yeye ndiye anayeweza kukulinda. Anasema kwamba hivi, akeshaye akiulinda mji anafanya kazi bure kama Bwana asipoweza kulinda mji. Hata wewe ambaye upo katikati, haupo kwenye ufalme wa giza, haupo kwenye ufalme wa nuru, hauna uhakika, hauna uhakika. Mwenye uhakika ni yule ambaye yupo ndani ya Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Hebu mwambie ndugu yako mwenye uhakika wa maisha. Niwasikie watu huku, niwasikie watu. Kuna watu sijui wanaelewa. Mwambie ndugu yako kwamba mwenye uhakika wa maisha sio yule wa vuguvugu, ni yule ambaye yupo ndani ya Yesu Kristo. Na kama yupo ndani ya Yesu Kristo, natamani nikusisitizie jambo moja. Na kama yupo ndani ya Yesu Kristo, ana uhakika wa kila kitu. Ana uhakika wa maisha, sio maisha ya hapa tu, lakini hata maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Asikudanganye mtu yoyote, asikulagai mtu yoyote ya kwamba unaweza ukaiona mbingu, ya kwamba unaweza ukaurithi ule ufalme wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo pasina kuwa na Yesu Kristo ndani mwako. Haijalishi wewe ni dini gani, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni kanisa gani, lakini kama una Yesu Kristo ndani mwako, hakuna kitu ambacho unakifanya. Kama huna Yesu Kristo ndani mwako, kama Yesu Kristo hayupo ndani mwako, huna hata uhakika wa maisha ya uzima wa milele. Lakini sio ya milele tu, huna hata uhakika wa kuishi vizuri hapa duniani. Sikia, Petro akamwambia Yesu, Yesu, tumekufuata, tunapata nini? Hebu tuonyeshe tunakutumikia, ni uhakika gani ambao tutapata? Yesu anawajibu kwamba, anawaambia kwamba mtapata duniani mara 100, lakini na mbinguni pia mtapata ule uzima wa milele. Kwa hiyo tafakari hilo neno hapo uone ya kwamba utapata mara 100 hapa duniani kwa sababu ya uhakika wa kuwa na Kristo ndani mwako, lakini pia utapata na uzima wa milele kwa sababu ya uhakika wa kuwa na Kristo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Natamani nikwambie jambo moja ambalo siku ya leo Bwana alikusudia tena uweze kulielewa kwenye maisha yako. Pale ambapo unachagua kuwa mwana wa ufalme wa Yesu Kristo, unasajiliwa mbinguni, lakini pia unasajiliwa kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Lakini kitu kingine ambacho natamani nikukumbushe na kukusitizie ni kwamba Yesu Kristo alipokukomboa kutoka katika nguvu za giza hakukuacha tu. Alipokukomboa kutoka katika ufalme wa giza hakukuacha hapo, lakini alikuhamisha alipokukomboa ama anapokukomboa kutoka katika huo ulevi, kutoka katika huo uzinzi, kutoka katika huo uasherati, kutoka katika hayo changamoto ya ndoa yako, hakukomboi tu, anakuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu uliyeko mahali hapa, ninaweza nikakuelezea kwa mapana sana na siweze kumaliza, lakini japo kwa hicho ambacho umeweza kukipata, ninatamani utafakari maisha yako, utafakari namna ambavyo shetani amekuonea, utafakari ni giza gani hilo ambalo shetani ameweka kwenye maisha yako. Ninatamani utafakari ya kwamba ni namna gani ambavyo shetani ameonea maisha yako katika namna ya umaskini, katika namna ya magonjwa, katika namna kwenye ndoa yako, katika namna ya uzao, katika namna ya kukuletea ulevi kwenye maisha yako. Lakini jioni ya leo nuru imekuja. Tafakari kwa sababu nuru iko. Tafakari kwa sababu nuru ipo. Tafakari kwa sababu nuru iko. Mtu yeyote ambaye uko mahali hapa, natamani unaweza ukainamisha kichwa chako chini. Unaweza ukainamisha kichwa chako chini kwa kumheshimu Mungu, kwa sababu umefika ule wakati wa kuhamishwa, umefika ule wakati wa kukombolewa. Unaweza ukainamisha kichwa chako chini. Unaweza ukainamisha kichwa chako chini. Unaweza ukawaza namna gani shetani amekuwa mharibifu kwenye maisha yako. Unaweza ukawaza namna gani ulikuwa una kiu ya kumtumikia Mungu, namna gani ulikuwa mchungaji bora, namna gani ulikuwa mwimbaji mzuri, lakini shetani, lakini giza likakuibia ile nuru, lakini giza likakuibia ile nuru. Unaweza ukatafakari, unaweza ukatafakari, unaweza ukatafakari, kwa sababu nuru iko mahali hapa, kwa sababu Yesu kama nuru yuko mahali hapa, yuko tayari kukuangazia, yuko tayari kukuangazia, yupo tayari kurejesha tena maisha yako. Nataka nikwambie, hakuna mtu ambaye amekuja kwa Yesu na Yesu hajamwangazia nuru ya maisha. Hakuna mtu ambaye amekuja kwa Bwana na Bwana hajamwangazia nuru ya maisha. Simama kwa miguu yako miwili, mtu wangu Nguruka. Ninaamini kuna jambo umeona. Ninaamini kuna namna ya ufahamu umeweza kupata, na ninaamini kuna kitu ambacho umekitafakari. Simama juu kwa miguu yako miwili. Simama juu kwa miguu yako miwili, kwa sababu muda umeenda sana. Kwa sababu muda umeenda sana, na Bwana anatamani aone mtu mmoja ambaye atasema, leo mimi niko tayari kusajiliwa katika ufalme wa Yesu Kristo. Leo niko tayari kumtumikia Yesu Kristo. Hebu mtu uliyeko mahali hapa, kama uko tayari kwa ajili ya kuweza kuupokea nuru, kwa ajili ya kuweza kuipokea nuru, ili kwamba ikung'arizie gizani, ili kwamba ikung'arizie katika biashara yako, ili kwamba ikung'arizie kwa namna mbalimbali. Nione mkono wa mtu mmoja juu kwa ujasiri. Nimuone mtu mmoja akinyosha kwa ujasiri. Oh, haleluya, haleluya. Ninafurahi kwa sababu wewe leo unakwenda kutolewa. Ninafurahi kwa sababu wewe leo unakwenda kuhamishwa. Nimuone mtu mmoja ambaye anasema nimechoka na giza. Nimuone mtu mmoja ambaye anasema nimechoka kuonewa na shetani. Nikuone ukinyosha mkono juu. Wewe ulionyosha mikono juu kwa kumwaibisha shetani, kwa kumwaibisha shetani, sogea hapa ili tukakombolewe. Kimbia haraka haraka mahali hapa. Usione aibu, usione aibu, kwa sababu Yesu amezamiria kukomboa maisha yako. Kimbia haraka haraka, kimbia haraka haraka. Usimpe adui akaendelea kukupa giza kwenye maisha yako. Usimpe adui akaendelea kukukamata kwenye giza. Nikuone unakimbia haraka, nikuone unakimbia haraka. Naongea na mtu mmoja ambaye umri wake umekwenda sana, hajaona matumaini. Naongea na mtu mmoja ambaye amekosa matumaini kwenye maisha. Ninaongea na mtu mmoja ambaye giza limevamia kwenye maisha yake. Usiogope, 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 usiogope. Kuna watu wamepotezewa muda, kuna watu wamepotezwa Giza. Kuna watu muda wao umeliwa, kuna watu wameliwa muda na shetani. Umri umekwenda, majira yamekwenda, haoni kitu chochote, haoni kitu chochote. Nataka nikwambie nuru, Yesu yupo hapa. Aya, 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 aya. Nimuone mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mpango wa kuipokea nuru, kimbia haraka haraka, kimbia haraka haraka. Nakusubiri wewe, nakusubiri wewe, nakusubiri wewe, wewe ambaye utakaa huko na hujapokea nuru, kimbia haraka haraka, kimbia haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu siku zote hututoa katika maangamizo. Ninakufurahia wewe ambaye umeona ni vyema utoke katika giza. Umeona giza halikufai. Neno la Mungu linasema kwamba kwa moyo mtu anaamini, kwa kinywa anakiri hata kuweza kupata haki. Kwa moyo mtu anaamini ili apate haki, lakini kwa kinywa anakiri ili aweze kupata wokovu, kupata wokovu. Ile haki ambayo ulipoteza katika giza, ile haki ambayo ulipoteza katika giza inakwenda kupatikana siku ya leo. Ile haki ambayo shetani alikunyang'anya akakuweka gizani inakwenda kupatikana kwa namna ifuatayo. Sasa ninatamani wewe ambao umekuja mahali hapa na umenyosha mikono juu, na umenyosha mikono juu, ipo sala ambayo nitakwenda kukuongoza. Ipo namna ambayo nitakwenda kukuongoza. Ipo namna ambayo nitakwenda kukuongoza. Ipo namna ambayo nitakwenda kukuongoza.
Ramosia mandelegadia. Bado tuna dakika moja, bado tuna dakika moja. Kama unaendelea kusikia wito huu, sogea, sogea tu, kwa sababu siku ya leo ni ya kwako. Hauna siku nyingine tena, hauna siku nyingine tena. Umepewa kuishi mara moja tu. Pengine wewe unajifikiria unasema kwamba mimi nina dini yangu Bwana, mimi nina kanisa langu, lakini kanisa bila Yesu hamna kitu. Yaani unafanya kazi bure. Unaweza ukawa uko kwenye jamii ya waliookoka, unaishi na waliookoka, lakini haimaanishi kwamba umeokoka, haimaanishi kwamba Kristo yuko ndani yako. Kwa hiyo una dakika moja, una dakika moja, una dakika moja. Resa taya mandele badia. Asante wewe unaendelea kuchukua maamuzi ya kusogea hapa, kwa sababu Kristo amedhamiria kabisa kuondoa giza lako, amedhamiria kabisa kuondoa giza lako. Yanda rabasia mandele ganesia antalabadia. Amen, amen, amen. Haleluya. Ukiwa umefumba macho yako kwa unyenyekevu kabisa, mkono wako mmoja tu uweke juu, mkono wako mmoja tu uweke juu, umwinulie, umtazame Yesu. Biblia inasema kwamba niangalieni mimi mkaokolewe, niangalieni mimi mkaokolewe. Nitaenda kukuongoza maneno machache ambayo yatakuwa ni mlango wa wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nisikie kwa sauti. Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa nafasi, kwa nafasi nyingine, nyingine ulionipa, ulionipa siku ya leo, siku ya leo, ili kunihamisha, kunihamisha, kunihamisha. Ninashukuru, ninashukuru kwa mauti yako msalabani, msalabani. Na ninakiri ya kwamba, na ninakiri ya kwamba kwako upo wokovu, kwako upo wokovu. Ninaomba Yesu, ninaomba Yesu unisamehe, uniokoe na kufuta dhambi zangu, na kufuta jina langu, na kufuta jina langu kwenye kitabu cha shetani, kwenye kitabu cha shetani, na kuandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, wa milele. Karibu Yesu, karibu Yesu ndani yangu, ndani yangu, na mimi ndani yako, ndani yako, na uniwezeshe kuishi na wewe, na wewe, katika jina, katika jina la Yesu. Amen, amen. Unaweza ukashusha mkono wako sasa hivi. Nikupe tu hakika ya kwamba majeshi ya Bwana tuendelee kuchukua taarifa zao.
Kwa ajili ya kuwaombea. Niendelee kukupa uhakika tu ya kwamba umeshaokolewa, Yesu ameshakuhamisha. Anasema kwamba kila anayenipa Baba sitamtupa, sitamtupa. Kwa hiyo Yesu kuanzia leo anaishi na wewe, anaishi na wewe. Una uhuru wa kumwambia lolote lile, una uhuru wa kutaka chochote kile kutoka kwako. Nitaenda kukuombea huku ukitoa taarifa zako kwa utaratibu. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekupokea wewe siku ya leo. Asante kwa ajili ya jumuiya hii mpya ambayo umeiongeza kwenye ufalme wako. Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru. Ninachoomba e Bwana, uwalinde, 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 uwalinde. Rika naya mandele badia, linda maisha yao, ongoza maisha yao. Wengine ni wadogo, wengine ni watu wazima, wengine ni wakubwa. Yesu, kila mmoja unajua namna ya kumchunga, unajua namna ya kumsimamia.
Baladeska vatori, rimasata baladeska maato, roposika valadeska matosha, papra karemaladoska mandori, rasota karabaladeska maato, rimisata badadeska matosha, risa papra karebaladoska maatoria, rasodaska matezi, rasodaska matezi, rasodaska matezi, ripa papasito mazedaska vaato, ropisakadeska vatoria, roposikabadadeska maato, rosa badadeska mando, shatabadadeska mindozia, risa badadoska mato, roposikataria vadoska vadesha, vimidiska vaato, rikaya madeska mato, rasa papra kadoska materia, rosi mandadoska vatoria, rasho papra karebaladoska mato, rema sakavaladoska ridisata badadoska matoria, roma sete badashotaria, ropo sikataria mandosa, riba sata baladoska mate, robo sika mandadoska maato, rasa papra kadoska matoria, rasa papra kamandesa, rosi amarabaladeska mato, rika sotaria mandadoska mate, ropo sikataria mandasotaria, ropo popopopo sikataria, rima sakabaladeska mato, ripo shata mandadeska matoria, rosi padadeska matoria, ropo sikamandadeska matoria, rapa adeska vatori, soti mandadoska mato, rashetaska matoria, riba satabaladeska matoriba.
Tunamleta kwako kwenye mikono salama, tunamleta kwako kwenye mikono salama. Wewe ambaye ndiye njia, kweli na uzima wa milele, wewe ambaye kwako tunaenda, tunaishi, tunakwenda na kuwa na uzima wetu. Tunawaweka watu wa mikononi mwako, nafsi zao tunaziweka mikononi mwako. Ranaya manderebosia mandegadesia taya manderekosa taya manderekona yanda reka mandelegadia masata lagadadadadadadadada andere masendia mandelegadia manderekosete mandelegadia. Endelea tu kumshukuru Bwana, endelea tu kumshukuru Bwana. Rasanaya mandelegadia ante. Ni kweli utaonekana kama yule yule, lakini kuhakikishia kwamba maisha yako yamebadilika, maisha yako yamebadilika. Yule uliyekuwa unaonewa jana, uliyekuwa unaonewa kabla hujaja hapa, Yesu ameshakuokoa, Yesu ameshakuzingira, Yesu ameshatia muhuri wa Roho Mtakatifu, ameshatia muhuri ndani yako, muhuri wa damu yake. Hata dhoruba ikija, hata ufalme wa giza ukikunyemelea, kuna muhuri utaonekana, kuna muhuri utaonekana na watapita pembeni. Resanaya manda lagadia antela masendia manda rabadaya esa makala na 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 andere bosendia andegadia. Asante Yesu, asante Yesu. Lana kandere bokoria mandele gadia resana ya mandele gadesia taya lamasia mandele gadia.
Thank you Jesus. Viridaska vaadoska materi, rosi padadoska mato, riba satabadadoska matori, resa mandadoska, rosi mandadoska matori.
Majeshi ya Bwana, tufanye kwa haraka kidogo, muda wetu umekwenda. Resana ya mandele gadosia taya mandele gadia rekosha labadia antele gadia ante gadiba karamandia ramakolia gadesia taya mandele gadia antelegalia mashende legadosia taya mandele gadia.
Kama uliandikwa jina usirudie jina jamani. Kama uliweza kuandikwa jina siku zilizopita usirudie tena jina lako, itapendeza zaidi. Shota tabadadoska matoria, rika satabadadeska maprakarebodesca matoria, sefa abarabaladoska mato, shatabadadeska miato, rosimandadoska vate, rasataska madoska vato, rikadeska matoria, roposikataria mandadoska vate, rakasatavaladeska matoriba, soto mandadoska vato, rasa papra karemanadoska matosha, pozi avaladeska mato, povi avaladeska mato,
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Ramakoria mandele gadia ramashia mandele gadia rabadia ya ande gadia mandorobosia ramakoria mandele gadia antalabadia ramakoria ande gadia. Saa hiyo hiyo kama una udhaifu wa aina yoyote, unaweza ukabaki hapo na kuweka mkono wako sehemu ambao kuna udhaifu, kabla hatujaendelea na vitu vingine. Ipo neema hapa, ipo neema ya Bwana hapa. Kama una udhaifu eneo lolote, weka mkono wako kwenye udhaifu ili Bwana akuguse, ili Bwana akusaidie, ili Yesu akuponye.
sitamandadoska matori, rika satamandadoska matoria, risa papra karebaladoska matoria, ropo sikamandadeska matoria, robo sikamandadeska mataria, rosa papra karemanadoska matosha, rika setakadeska matoria, ziso badadeska matoria, rima satabaladeska matoria,
Anasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe uliye na udhaifu, wewe unayeumwa, wewe mwenye changamoto, nitaenda kuomba kwa ajili yako, tutaenda kuomba kwa ajili yako, na Roho Mtakatifu ataenda kukusaidia, na Roho Mtakatifu aendelee kusaidia. Ramashia mandelegadia balagadaya antelebadia.
Padadeska matoriba, ropo sika valadeska matoria, risa papra karabaladeska mato, rabasete valadeska matoria, risa mandadoska matori, ropo shata mandadeska matoria, rika sata mandadeska mato, ripo sikatoria, robo sika mandadeska matoria.
Baba, wakumbuke watoto wako. Rasenda manezia naya ramashia mandelegadia ranasataya mana. Neema yako ya uponyaji, neema yako ya uzima, lekanaya mandelegadia. Yesu, kawaponye watu wako, ponya mama huyu, ponya baba huyu, ponya kijana wa kiume na wa kike.
Tunakutangazia uponyaji kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu wewe umeponywa.
Yesu, neema yako ya uponyaji, neema yako ya uhuru.
Risa badadeska matoria, ropo sika mandadeska maado, kila aina ya udhaifu, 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 kila aina ya udhaifu tunaukemea kwa damu ya Yesu.
Mandelegadia mashendelegadia rananananana arananana arananana eshamanaya asamanaya asamanaya mandelegadia manderebosia mandelegadia mandarabakoria mandeleganaya manderebosia rababababababababa rabababababababa anderegadesia naya.
Rasa pandadeska maato, risa bandadeska matoria, roso mandadeska materia, risa mandadoska paato, ropo sika baladeska matoria, manda sataya, rosi baladeska maato, karebaladoska matoria, rasa papra karebaladoska matoria.
Yesu asante. Rena asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unaendelea kuwahudumia. Asante he Bwana, asante he Bwana. Ramakoria mandelegadia mantarabashia andelegadia.
Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza.
Damu ya Yesu,
Ramasia mandelegadia mantalagadia andelebadia. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kupita, nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kupita, inaondoa kabisa udhaifu wako, inaondoa kabisa changamoto yako, inaondoa kabisa shida zako.
Rasu papra kamaladoska mato. Rosi papra mato.
Ratamaya nalabadia mandelegadia antelegadia ramasia mandelegadia antalabashia mandelegadia rananananananana andarabasia mandelegadia mandarabakoria naya talana zedeka rabadadadadada esamana kalande gadia masanda rabadia manderebosia manda rekoramanaya masapalabana arana andaramananananana anderebasia mandelegadia.
Rakasekerebeledeska matori. Roposikatoria mazeta. Pazeta karamaladeska mato. Rima sata baladoska matori. Rosi pandadeska mato. Rapa sakarabaladesca matoja. Papra kamadoska mato. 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 Risa badadeska matori.
Oh, asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu.
Rosi mandadoska vatori. Sota mandadeska matori. Risa papra kamadadoska matori. Roposhata baladeska matori.
Ramasaya mandelegadia mandelebadia antelebadia anderebosia
Roposhata baladeska matori.
Na nguvu za shetani
mandelegadia ramasia mandelegadia antelegadia andorobosia mandegadesia taya
Kamadadoska matori.
zimeshindwa,
mandorobozia mashata da baba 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 andelegadia antelegadia.
na nguvu za magonjwa
Nikukumbushe tu wewe ambaye umempokea Yesu siku ya leo, umepata kitu cha thamani na umefanya maamuzi yaliyo sahihi kwenye maisha yako. Umefanya maamuzi ya maisha, umefanya maamuzi ya maisha, na Yesu anasema kwamba kama ukikiri mbele yake utakuwa na ujasiri siku ya hukumu, kwa sababu yeye atakuwepo akikutetea. Kwa hiyo mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Rasa taya mandelegadia, endelea kumshika huyu Yesu, maana ameahidi ulinzi mkamilifu kwa kila mmoja ambaye atamshika, kwa kila mmoja ambaye atamshikilia.
Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu Baba, damu ya Baba yetu,
Rana maya taya andelebosia. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
damu ioshayo dhambi zetu, damu itakasayo, damu ya Yesu, Yesu usafisha, usafisha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Kabla hamjarejea na kabla tujafunga mkutano, tutakuwa na maombi maalum siku ya leo. Licha ya maombi ya wagonjwa yaliyofanyika, tutafanya maombi kwa ajili ya viongozi wote ambao wako maeneo haya, viongozi wa serikali na pamoja na viongozi wa dini, nikimaanisha uongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kiongozi yuko mahali hapa, utaungana pamoja nasi kwenye maombi haya. Tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya kuombea uongozi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, unakuta pale maneno ya Mungu anasema, kabla ya mambo yote naagiza dua na sala zifanyike juu ya falme na wenye mamlaka. Akaendelea pale mbele anasema, kwa maana imempendeza Mungu Mwokozi wenu. Tutafanya maombi ya kuweza kuombea viongozi wa serikali ya mitaa, ya kijiji, ya kata, ya tarafa, ya wilaya, lakini pia tuongea viongozi wa makanisa yote ya mahali hapa kwa dakika moja, kisha tutafunga mkutano. Karibu mtumishi wa Mungu. Jadara bahanteria manderi baragadi rabashatara mando jeteria manda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu wetu na Baba yetu, e Bwana, neno lako limetuagiza tuweze kufanya dua na sala juu ya wenye mamlaka, juu ya wafalme, juu ya viongozi.
Baba, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako Baba, tunalitukuza jina lako Baba, tunasimama katika madhabahu hii Bwana, tunasimamisha viongozi tuliowainua kwa ajili ya hii kijiji, kwa ajili ya kata hii ya Nguruka, kwa ajili ya kijiji Baba, tunawainua Baba viongozi wote, viongozi wa serikali ya kijiji, viongozi wa dini Baba, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ifanyike kwa ulinzi katika maisha yao.
Baba, tunasimama leo hii tukiomba kwa ajili ya uongozi wa mahali hapa, uongozi wa Nguruka, kuanzia viongozi wa serikali hata viongozi wa dini. Baba, tunaomba neema yako Bwana, kwa maana wanao wapaswa wakae kwa amani, wanao wa mahali hapa wapaswa wakae kwa amani, lakini uongozi waamua nini ambao waamua hali yao, waamua amani yao, waamua hali zao za kiroho.
Rapa pa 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 shaka mama taria raba sheke rikoria raba sheke teria manda
Baba, ninaombea neema yako Baba iwe juu yao, Askofu, wasaidie wenye viti, wasaidie makatibu, wasaidie watendaji, wasaidie wajumbe. Yatarabahanteriamana yakatarabalagaria yapashatarabahana ererebahateriamanaya yashatarabakana arabababa yeshatarabayamande arabababababa yererebahateriamana. Tunavyombea amani juu ya Nguruka, tunaombea na uongozi Baba, uongozi wa eneo hili ukawe na amani, ukaongoze katika hofu yako Mungu, viongozi wakawe na hofu ya Mungu, viongozi wakawe na hofu ya Mungu, wakifanya maamuzi wakiwa na hofu yako Mungu. Roho Mtakatifu ukiongoza, Roho Mtakatifu ukiongoza.
Tunakamata anga lote la Nguruka, ardhi yote ya Nguruka, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kila maagano
Yantarabahantarabaya yantarabahanteriande yakatarabakana yakatarabahantarabaya yakatarabasataya arabababababa yantarabahantarabahana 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 yatarabahateriamande yakatarabahantarabahana yantarabahatarianaya yatarabahateriamande yakatarabalagara yakatarabakasa
ambayo yamefanyika kwa njia ya kafara, kafara yoyote kwa njia ya kafara ya damu iliyomwagwa katika maisha ardhi ya Nguruka, iwe na ardhi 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 kwa damu ya Yesu,
yatarabahandariamanda yeterebahatarabalagara
damu ya Yesu Kristo,
shatarabahatarabayamanda shakatarabahantariamanda sharebahatarabayamande rabababababa.
damu ya Yesu Kristo, rapashakatoria
Baba, ninaombea neema Baba ya kuongoza kanisa lako, ninaombea neema Baba viongozi wa makanisa yote, viongozi wa makanisa yote, ninaombea neema yako Mungu ya kuweza kuongoza makanisa yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunaweka Bwana mkononi wako, tunaweka wakfu Bwana, watumishi wote, makuhani wote uliowinua kwa ajili ya kuchunga watu wako, kwa ajili ya kuchunga makanisa, kwa ajili ya kuchunga makanisa katika jina la Yesu. Yesu walinde, Yesu watetee, Yesu watetee. Rabashakataria manda ribo saramanda rabasheketeria basa rabasheketeria basa ribo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawabariki sana viongozi wa makanisa. Mungu awaongoze, Mungu awabariki sana. Nitawapa taarifa hata viongozi pia wa serikali kwamba tunawatakia amani mji huu na Mungu akawape hekima ya kuweza kuongoza mahali hapa kiroho na kimwili pia. Mungu awabariki sana kina baba.